Na mtazamaji, hujambo sana na karibu kwenye kipindi hiki cha uponyaji wa ndoa kwenye runinga hii ya Stewards. Nasema karibu sana na tunaamini kwamba kwenye misururu ya mafundisho ya Reverend Timothy Lochipto ndoa zetu zimeponywa na ndoa zetu zimeweza kuimarika kila na wakati. So tunasema asante kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki na karibu sana kwenye kipindi hichi cha leo. Mimi naitwa Mili, karibu sana na mchungaji ashafika studioni. Karibu sana Reverend, uwasalimie kisha tuingie kwenye kipindi cha leo.
Asante sana Millicent. Mungu awabariki sana wale ambao mmetusikiza ama mlitutazama wiki uliopita, mlitutia moyo kwa kutupigia simu, kwa kututazama. Actually muli wengi walisema walisaidika na ilikuwa mzuri.
Ndio.
Na ni furaha yetu ya kwamba muendelee kubarikiwa mnapotazama hii TV. Tuko hapa kwa ajili yako na uko pale kwa ajili yetu. Wacha tusaidiane, maana hii safari si mchezo, lazima tusaidiane, tuone mahali Mungu atatufikisha.
Right.
Na Mungu atawabariki sana. Kwa hivyo karibuni, tunapoingia iko maneno hapa ambayo tunataka kuingia ndani, na ninajua kwa hiki maneno kuna mtu atasaidika.
Ndio.
Karibu kabisa.
Asante. Ni Reverend Timothy Lochipto kutoka Deliverance Church upande wa Burnt Forest, ndio mshauri mkuu wetu kwenye kipindi hiki cha uponyaji wa leo.
Thank you.
Kwa hivyo karibu sana. Leo Reverend, tunazungumzia wale watu ambao tunawaleta kwenye familia zetu kukaa pamoja na sisi kwa sababu ya njia moja ama nyingine. Wengine ni dada zetu, ndugu zetu, ni mtoto wa shangazi na watu kama hao. Kwa hivyo wengine wamekuja kwa sababu tunawafunza shuleni, labda alianza form 1 na sasa kuna sisi mpaka amalize form 4. Labda wengine wamekuja wakitafuta tafuta kibarua mjini na sasa tuko na wao, na kwa sababu ya njia moja ama nyingine wako pamoja na sisi. Swala hili la kuleta hawa watu pamoja waje kwetu ama kwenye ndoa yetu, je, ni mzuri hivyo?
Iko challenge. Si mbaya kukaribisha watu na si mbaya kuwaleta sister alete dada zake, brother alete wengine, ni mzuri.
Ndio.
Maana wakifika kwa hiyo ni jamii yenu. But kuna challenge. Wale watu wa dada wa mama bibi wakae muda. Kuna challenge watu wa mume kukuja kukaa hapo muda, italeta shida. Kwa hivyo hapa hata kama ni kusaidiana, itabidi tu hapa mtu mjipange. Kama kuna spirit ya kusaidia your familia yenu, mnaweza kutafutia hao mahali wa kukaa, na wakitafuta mahali ya kukaa mtasaidia wakiwa mbali na ninyi, maana wakikaa hapo ndani actually Millicent, kuna italeta maneno, mkongano itakuwa.
Ndio, ndio. Ehe.
Mkongano itakuwa, maana itafika mahali ndugu atasema huyu dada mke wake
Ananyima chakula.
anapendelea alishi hao mzuri, na ama dada ataona ikifika kwa watu wetu, we ndugu utohangi fair.
Ndio.
Sasa hii kitu italeta mkongano. Na ikileta mkongano, na ni watu wa nje ndio wameleta hii. Ona? Sasa ni better mubaki wawili wakuje tu watembee na kurudi.
Ndio.
Kutembea ni mzuri, kutembea na kurudi. Lakini na kama ni watu wa kukaa, basi itabidi utafute mahali mtatafutia nyumba wanaweza kukaa ili msaidie wakiwa mbali na ninyi.
Ndio, ndio.
Hapo mimi naona hiyo nyumba itakuwa na heshima, kwa sababu hapa wakiwa ndani na nyinyi upendeleo itakuwa.
Kwa hivyo Reverend, kuna wakati mwingine wewe kama mume unaleta watu wenu sana kuliko watu wetu, ama hata hakuna watu wetu na watu wenu wako, ama mimi ninaleta dada yangu, mtoto wa dada, mtoto wa shangazi, lakini watu wenu hawako. Kwa hivyo tu balance namna gani kama itabidi basi tuwalete kwenye familia yetu? Kwa sababu wakati mwingine unasema sasa angalia mume wangu ako na dada yake, ako na mtoto wa shangazi yake, lakini upande wetu hakuna mtu ambaye ndio.
Hii maneno hii. Hakuna. Mimi kwa mimi naona itakuwa msiko kwa huyu dada. Mke wa mke, unajua mtu anajua mke wake. Wakati unaona a lady wa nyumba ameanza kulalamika, iko kitu ameona na unajua anachoka. Na hajaletwa hapo kupigia hii watu chakula, hajaletwa hapo kushughulikia hii watu, hako hapo kwa sababu ya mume wake na watoto wake. Sasa ukileta watu tano wakuja hapo, huyu mama tu ndio anaingianga jikoni, wale wanakaa hata nguo, huyu ndio anaenda kufua, huyu ndio anafanya kila kitu, mambo mengi sana ni yeye. Sasa unakuta mambo mengi inalalia udada, na actually kama dada anasikia mbaya sana kufulia wadada wengine, kufaisha ama kulishi, kuingia jikoni, na wale hawaingii jikoni. Hawa wanaingia, yeye anaingia jikoni kushughulikia hawa.
Na badala ashughulikie mume wake na watoto wake. Vitu mingi sana hapo italeta shida. Utakuta wataongea na mume wake. Atasema sasa hapa itakuwaje?
Aha.
Hey, mimi naona nimechoka. Iko najua hawezi ambia wale, atamwambia mume.
Ndio.
Na mume kujaribu kueleza pale, watasema sasa huyu ameanza. Na italeta vita. Na kesho utakuta mkangano inakuja, waseme mzee, hii bibi yako si mzuri. Huyu ananyanyasa kijana yetu. Ama kesho huyu dada atasema mimi sitaki watu wenu wasikuje. Na unajua ni mke wa mtu anasema, anaambia mume wake mimi sitaki watu wakuje.
Ndio.
Na hakuna vile huyu ndugu atasema. Tumeona wengi.
Ndio.
Yeah.
Kuna swala hili pia Reverend, kuna mifurugano pale tu nyumbani ya kawaida tu.
Aha.
Lakini unakuta pia kwamba wale watu ambao tuko nao kwenye ndoa zetu wanachukua maneno to the in-laws, wanachukua maneno kwa mother-in-law, ati mume anafanya hivi ama mke anafanya hivi. Kwa hivyo zile migogoro ambazo tuko nazo, badala ya sisi kumaliza, unapata kwamba inatoka kule nje. Kwa hivyo wanandoa wafanye namna gani katika changamoto zao tu za kawaida, wasolve namna gani?
Aha. Sasa challenge iko hapa. Mimi naona wanandoa, siri yenu wacha ibaki yenu. Msiwahi ambia maneno yako hata kama ni moto. Usiwahi ambia mtu watatu aende naye na atapeleka, kumbe inakuanga hivi, kumbe hata ngine labda alikuwa anachuki na wewe, atasema naona sasa hata yeye amefanyiwa namna hii. Usiwahi maneno yenu kama mna uwezo kusuluhisha. Keti na mume wako chini bwana, na mketi chini, mnazungumza, mnasuluhisha, inaisha. Na ikikuwa tight, si mna kanisa mnaenda, tafuta pastor, mchungaji, ita pastor nyumbani, mkunywe chai pamoja, mzungumze na yeye pamoja, eleza issue, kitu gani ambayo mambo ambayo mnapitia. Mimi nakwambia mtasaidika kuliko mambo yenu iende kwa wazazi. Ikienda kwa wazazi fitina itatoka. Maana wazazi pale atasema tulikuambia. Unajua watakuja hivyo, tulisema usioe huyu. Tulisema usifanye hii. Sasa kesho itakupatia sheshe, unasema kweli, kumbe wazazi wangu waliniambia ukweli. Na ni rahisi usikize wazazi kuliko usikize mke wako. Na hiyo haileti. Mimi naomba kabisa, kama umeoa wewe na mke wako mko hivi. Mzazi asiingilie hapo. Mko wawili. Kwa hivyo mambo yenu ni yenu. Shida zenu ni zenu. Ndio maana kwa harusi unasema kwa shida, kwa furaha, kwa raha, kwa hii tutakuwa na huyu. Sasa maneno sasa imekuwa pilipili, unataka kupeleka wazazi wasingi. Mambo ya watu wawili, mtu watatu asiingilie.
Yeah.
Hiyo nyumba itasaidika.
Right. Kuna masuala ya fedha. Labda ndoa hii bado ina struggle kwa mambo ya pesa, hata kama kuna pesa ndio, lakini hakuna ile balance. Labda kama niko na dada yangu anasoma shule ya upili, wewe uko na brother yako anasoma chuo kikuu. Kwa hivyo mwingine anaweza lalamika kwamba wetu hajapewa fedha kama yule mwingine. Kwa hivyo mambo ya fedha wa balance namna gani pia?
Hey, mili maneno hii ni kali. Na tukizungumza hivi, naomba tu hii watu watuelewe. Watazamaji tu watuelewe, kwa sababu mambo haya yako. Maneno kweli unaweza amua kusomesha your sister. Ndugu anaweza kusomesha brother yake, maana labda wana uwezo. Lakini msipochunga hii mambo ya kusomeshana hii italeta maneno. Kweli kabisa, ukweli itaweza leta vitu. Si mbaya kusaidia your sister na si mbaya kusaidia your brother.
Ndio.
But hii kitu inahitaji hekima. Kwa sababu kweli dada anaweza toa pesa mingi apatie dada yake, na ndugu brother ya ndugu apatie kitu alinganishi.
Ndio.
Na hii unajua hawa ni watu mnasaidia, si watoto wenu.
Yeah.
Ni your sister na ni brother yake. Sasa hapa inatakana nyinyi wawili mketi chini kama familia, sababu mumeagree kusaidia hii watu kwa roho moja, kwamba wacha tusaidie your sister, nisaidie you my brother.
Ndio.
Sasa mnaketi chini, mnaleta pesa chini, mnagawa kama watu wazuri, mnagawa hiyo pesa. Unamwambia hii ni ya brother, hii ni ya sister, mnaweka katikati ndio isiwe shida kati ya wote, mubalance.
Kwa hivyo kama ni 20,000 ikuwe 20,000, 20,000.
Very good.
Ndio.
Kama ni 20 20 20, kusiwe na upendeleo, kwa sababu hiyo kitu ndio inaletanga shida. Huwezi patia ngine 30 na ngine upatie 20. Mmoja kati yawa ataleta shida na hiyo italeta shida kwa because italeta shida kwa jamii, italeta shida.
Alright.
Tumeleta kuna wale watoto ambao tumeleta ambao ni wanawake, alafu kuna wanaume. Tuko wote pamoja, labda ni ndugu yako na ni dada yangu wako hapa. Lakini wakati mwingine unakuta kwamba kuna kazi ambazo wanafanya ambazo hazistahili. Labda kuna kazi ambazo huyu dada ni dada yako, lakini kuna ninamfanyisha kazi ambazo hafai kufanya, kama ni kufua bed sheets, kama ni kutandika kitanda na vitu kama hivyo. Wafanya nini kwa sababu tunawapatia majukumu ambayo labda si yetu, eti kwa sababu ni dada ya mume, ni dada ya shangazi na mambo kama hayo.
Mke mzuri. Mke mzuri, ukiona sister ya your brother iko hapo ama sister wako, usiruhusu waingie kwa room yako. Hata kama ni professor, usiruhusu aingie kwa room yako. Kwa sababu hiyo room inaitwa ikulu. Inaitwa hiyo room ni ikulu yani. Yani huko ndio miujiza ya watoto inatoka. Sasa haitakani dada yako ama brother, sister, brother, mume wako waingie kwa room, wakufulie sheet, wakutandikie bed. Actually kama mama na wewe si kiwete na wewe uko timamu kweli kabisa, kweli kabisa, uniambie tu kabisa kama wewe si mgonjwa. Kwa sababu hata kama ni mgonjwa, wacha mume atandike kuliko dada yako aingie hiyo room atandike, ama sister ya mume wako aingie kwa ile room.
Kama ninafanya kazi mbali ama ninachelewa kazini.
Hata kama unafanya mbali, room ni private area ambayo Mungu anashukanga. Mungu anashukanga hapo, maana maneno ya watoto ni Mungu anahusika na nyinyi wawili. Sasa hapa mimi naomba tu, private iko danger. Usiruhusu dada yako hata kama ni kitinda mimba. Unajua kuna wasista si kitinda mimba hii ni wanaitwa sasa mami mami mami. Hawa ni rahisi kupenya kwenda. Lakini zuia wasiingie kwa room, maana wakifanya hivyo uende mbali. Next hii jamaa atabadilika. Kwa sababu anatandikanga. Hata kama analala anaenda anaamusha na ni dada yako. Sasa utakuta kesho na hii nduku si chuma. Hata chuma inachukuangwa na kutu. Si chuma. Hii jamaa anajua mama ameenda wiki tatu. Huko ndugu yuko anasema amemisi mke wake. Sasa dada yako yuko hapa. Amekula mandazi. Ako mzuri, ako smart. Sasa uniambie hiyo ndugu kweli kama hapa hakuna machinjoni. Hapa ni hatari.
Right, Reverend. Na kwa sababu ya hiyo basi unakuta kwamba maneno kutoka hapo sasa vile umesema yanaanza kuharibika.
Basi.
Maneno inaharibikia wapi? Labda kama huyu haingii bedroom, asiwaruhusu nafanya kazi yangu kulingana vile inahitajika. Mbona maneno inaenda mpaka inageuka? Hii maneno inaanzia wapi?
Unakuta mume, dada yako,
Unakuta mume wangu anaanza kugeukia dada yangu, anageukia dada yangu, ama mimi mke ninaanza kugeukia ndugu ya mume wangu.
ndugu. Na hii spirit mili inatoka, inakuja, inaingianga. Na unajua hii maneno ni vile watu wanakaa mpaka wanasoeana. Wacha nikwambie mili, hakuna kitu kibaya kama watu jamii na dada yako iko hapa, ndugu yake iko hapa, mnasoeana. Yaani in-law, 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 hiyo kitu inakujanga mpaka inasoea. Hata akitaka pesa, hata akitaka nini, mume iko ready kutoa. Yani unakuta anatoa pesa hata hapatii mke wake vile anapatia huyu.
Yeah.
Anadhamini huyu, hata akitaka kwenda town na gari, anamwambia sister yako twende, mama wewe baki nyumbani.
Anaenda na
We, hii kitu inaenda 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 mpaka anasema unajua nini? Unajua si kutaka. Unajua wanaanzia hapo. Mpaka anaanza kumwagia roho. Unamwambia unajua, na unajua hata kama ni dada yako, atakupendua serikali.
Kabisa, kabisa.
Atapendua kwa sababu atafika ndugu atafika mahali anaona huyu yuko smart. Unajua wewe saa hiyo mama hiyo amechoka, huko na watoto 4. Sasa uniambie, amechoka, huyu ni mpya, yote iko kwake. Sasa na huyu sasa unakuta ndugu sasa anaona, nilikuwa wapi? Na ajui yeye ndio amechokesha hata huyu. Sasa anabadilisha yule, na unajua lugha. Lugha ya mwanaume ni kama mshale.
Ndio.
Akisema hivi, hiyo maneno haitokangi kwa kichwa mwanamke. Haitoki. Sasa unakuta yule ndugu anaweza sema unajua mimi sijui wewe ulikuwa wapi siku ile.
Yeah.
Sasa akianza hivyo, maana wamezoeana mpaka wanaongea mambo ya ndani. Sasa ikifika pale ni rahisi. Ni rahisi watu kubadilika sababu mambo kama ya asili.
Ndio.
Mili mambo ya asili ni upendo ni upofu kabisa. Yaani unaweza geukia mtu semeji kabisa. Unageukia kwa sababu atafanya nini? Anageukia na mambo inabadilika. Kesho wewe unapata dada yako amekunyakulia mtu.
Ndio.
Sasa unakuta utalia, kumbe nilikuleta hapa kunibadilishia.
Sasa itakuwa late.
Ehe.
Tayari amemjua na yule amemjua.
Mhm.
Sasa unakuta hiyo kitu italeta ugonjwa kwa hiyo boma.
Mhm.
Kutakuwa na ugonjwa ambaye kupona itagharimu wahubiri kufanya deliverance.
Mhm. Ndio, ndio. Na kwa hivyo Reverend, ikifika basi kiwango kama hicho na hata wanaweza pata watoto na your sister, hali hiyo unaweza tatua namna gani?
Ehe. Hey, kama mimi kama mchungaji, mimi nataka watu kama hiyo kwanza, ikiwa kanisa, hata ikiwa kwangu kanisa yangu hiyo natakana kwanza, hata kama amepata watoto hiyo watu hiyo tunaketi chini, na unajua hiyo ni laana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuoa mume mmoja anaoa madada wawili, hiyo kitu bwana, hiyo kitu ni pepo na ni laana, kwa sababu how comes unaoa dada yake alafu tena unakuja unachukua ile mwingine bwana?
Madada wa ndio. Mhm. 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 Mhm.
Hata kama huyu ni Yakobo, unajua Yakobo ndio alifanya hiyo maneno, na sasa wewe si Yakobo.
Mhm. Ndio.
Ile kitu iko hapa ni huyu nduku, ni mimi kama mhubiri naambia hii kitu haiwezekani. Hiyo dada itabidi moja aende kabisa. Kwanza ile amekuja ameingilia kwa mimi nitashauri hiyo nduku hapa, ni wrong, umeingia wrong, maana huwezi enda kwa nyumba moja mara mbili.
Mm. Mhm. Ndio.
Hata mtu akimila atajua hii ni makosa.
Mm. Mhm.
Huwezi. Afadhali huyo dada, wewe ndio umeleta shida, huyo mwenye alikuja akakuja kuleta shida akaingilia nyumba ya dada yake, rudi kwenu.
Mm. Mhm.
Rudi kwa wazazi.
Mhm.
Arudi huko, hata kama alikuwa na mtoto ya yule atajipanga mbele.
Nikuulize aje Reverend? Ni huyu ni dada sasa, tumesema dada ambaye amekuja mpaka anachukua ujauzito wa mume wangu na ni my sister. Kuna sasa ili swala tumekuwa na kina mother in law. Na sasa mother in law tena kulikuwa na swala fulani pia siku zilizopita kwamba mother in law anachukua mimba ya the son in law.
Hey.
Kama ni mother in law sasa hii tunaweza sema sasa hii mnaweza mkaongea mwingine akatoka. Sasa mother in law, mama yangu
Achukue mimba ya mume wako.
ya mume wangu.
Sasa milimi kwa mimi ninasema hii ni pepo. Ni pepo. Unajua kijana hii kijana ya ameoa msichana yake ni kijana yake.
Ndio.
Ni kama ile mama ameenda amelala na mtoto yake.
Mhm. Mhm.
Hiyo mimi nakwambia hii ni laana na ni madhabahu ambaye si mzuri na ni pepo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa naona sasa tunaweza sema ni kijana huyu ndio alikubali, kwa sababu hata kama akili ya mtu si mzuri, huwezi kubali kulala na mama yako.
Mm. Kabisa kabisa.
Hata kama mwili yako hata kama mwili yako unafunganga macho hivi inasimama, ai, mimi naomba tu. Kweli mimi naomba haki. Kuna mahali pengine kama hiyo, hata kama wewe kabisa namna gani, hiyo hata hali, yeah, hata hali yako bwana sense, yani unakuta hata mawazo yako haitakani ifanye kazi, kwa sababu hii ni mama yako.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Hii mama yako hata kama kweli kabisa namna gani, hiyo damu kweli inaweza chamuka.
Mhm.
Sio kabisa, ni pepo hiyo kabisa, hii ni roho.
Ndio. Ndio.
How come wewe kijana unaweza mama mother in law naye mwili yako inapata hisia aje kwa mtoto yako?
Mm. Oh my.
Kwa mtoto yako kama si shetani ameingia. Mimi nawaambia watu wa Mungu, hii kabisa mother is in law ambaye unapata hisia kwa mtoto wako yenye ameoa msichana yako.
Msichana wako.
Mimi nakwambia hiyo ni pepo. Kama kabisa unasikia kuna hisia, si uko na mume aliyezalisha wewe, alizalisha msichana hii, si rudi kwake, ambia mzee hakuna mtu kama wewe. Rudi kwake na uone maneno ikitokea. Mimi naomba usiwahi kama mama, hii pepo si mzuri ya kulala na mtoto ambaye ameoa mtoto wako.
Ndio, ndio.
Hiyo ni kijana yako na sasa ni itakuwa mbele ya Mungu. Hiyo ni hukumu unajitafutia, na unajitafutia laana, na umejiletea laana ambaye kutoka itakugharimu sacrifice uondoke kwa hiyo shida.
Mhm. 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 Aya, kwa hivyo ili kuepukana na, kwa sababu kama ni mimi mke na nimesikia mambo kama hayo, unajua hasira pia inaweza kuambia fanya jambo ambalo si nzuri, kuua na vitu kama hizo. Kwa hivyo kama kuna mke pale nyumbani na ashapitia mambo kama hayo, ashapitia shida kama hiyo, ukishagundua hivyo unafaa kufanya nini kama mke?
Very good. Kama wewe ni mke na ambaye umepitia hii mambo ya kijana ameoa mtoto wako, umepitia, si kwamba ati unajaribu.
Mm.
Na kama unatafuta kujaribu, mimi nakuonya wacha. Lakini kama umepitia, kwa sababu obvious Kenya hii iko watu wamepitia. Kama umepitia, ninakushauri kama mchungaji, enda tafuta sacrifice, dhabihu ya maana. Tafuta hata kama ni ng'ombe, tafuta dhabihu, kondoo, tafuta kitu mzito, Enda kwa pastor na mketi na pastor chini na uambie mimi natoa hii dhabihu kwa sababu ya 1 2 3, na kuambia mhubiri mzuri mwenye unapata atakusaidia.
Ndio.
Utafunja hiyo kitu ndio isiendelee kwa watoto wako kesho, kwa ajili ya watoto ambayo watasaa kuolewa wasijaribiwe kufanya kenye ulifanya, maana umepanda mbegu ambayo imeleta shida kwa familia.
Aha. Na, aha. Ndio. Ndio.
Funja hiyo, hiyo ni madhabahu, lazima ufunje. Kama mama, kama ulipitia, tafuta za dhabihu, enda kwa mchungaji mbele za Mungu afunje hiyo madhabahu na maisha yako itafunguka.
Alright, asante sana Reverend. Kuna swala hili pia, hao ni watu tunazungumzia watu ambao tuko pamoja nao, dada yangu, ndugu yako, mtoto wa shangazi na mambo kama haya. Hapa mjini tunaishi nyumba ambazo ni ndogo ndogo labda, na kama tuko na hao watu wote Reverend, na sina ule uhuru wa kuexpress kama ni mapenzi, kama ni kukisiana, kama ni sina huo uhuru na, kwa sababu ya hawa watu tufanye ni namna gani? Kwa sababu mjini nyumba ni ndogo ndogo, vitu kama hivyo.
Mimi nasema kwamba hao watu lazima watafutiwe nyumba mahali. Hata kama uko na nyumba, because unajua hii watu nayo wamekuja wamekuzuia wewe uhuru wako. Wamezuia uhuru ya hiyo mke kufanya, kwa sababu saa zingine kuna watu wameoana juu juu, wameoana hawa, yani ni watu wamependa kukula na za kijiko moja, wamependa yani bado ni wapya. Alafu sasa amezoea kukuja anahangiwa na kubebwa. Unajua kuna watu kabisa amezoelewa kubebwa, kukamatwa na kuambia wewe uko smart leo si kufanya kazi nzuri, nilikuwa nakumbuka wewe. Alafu kuna watu hapa ambaye sasa ukikuja hata ukitaka kubeba huyu sasa unapiga hesabu mara mbili. Mimi nasema hivi, mimi nasema hii watu tafutieni mahali wa kukondesha nyumba wakae, ama wakae ile siku mbili tatu warudi, ndio muwe na ile uhuru. Naye ni mbaya sana mwanadamu akufungie uhuru wako, maana hii ni season yako, hii ni wakati wako wa kubeba huyu dada.
Ndio. Ndio.
Maana hakuna siku akipata watoto 5 akuita beba tena.
Kabisa.
Sasa beba saa hii kama bado iko na moja. Beba saa hii kama bado hajapata. Ikiwa kwa tumbo beba yeye na hiyo pamoja.
Aha.
Itasaidia kisi yeye bila kuogopa. Lakini sasa kwa sababu ya hao watu wengine wako in-laws, sasa unajua hii kukisi itachamsha hata hawa.
Ndio, ndio.
Watafute mtu wa kukisi.
Ndio.
Watatafuta mtu wa kubeba. Yaani kumbe anabebwa hivi, atatafuta yangu. Sasa kitu kama hiyo, mimi naomba hawa watafutiwe mahali upate uhuru wa kubebwa.
Ndio.
Upate ndugu, upate uhuru ya kukisi hiyo dada masikio. Mimi naona itakuwa mzuri. Hii watu watafutie nyumba, la sivyo warudi nyumbani.
Ndio.
Yeah, uwe huru.
Aha. Lakini sasa Reverend, mtu atakuuliza tunatafuta namna gani? Labda ni msichana ako high school, anaenda ni day school, anaenda akirudi, anaenda akirudi. Sasa tutatafuta namna gani? Kwa sababu huu uhuru ambao ninaongelea ninasema kwa sababu gani? Ile nyumba ya town ni ndogo sana, inaweza kuwa ni kama ni kubwa basi kama ni one bedroom ama two bedroom, hata kama ni hivyo bado ni ndogo kwa sababu ya uhuru wetu, wajua vile vitu ambavyo vile funny funny things ambazo
Ninakushika. Sasa tutafanyaje hii huyu anaenda shule?
anaenda shule, anaenda akirudi kama ni
Sasa kwa sababu nyinyi wenyewe ndio muleta, na kama hakuna njia nyingine hiyo haikaange hapo kila siku. Inatakana tu mnakaa wakati anaenda shule mnakisiana basi, kwa sababu huyu hampeleki mahali. Kama anaenda shule daily, si anaenda masaa 11. Saa 11 akienda mko peke yenu. Saa hiyo mnaanza mahali mtaanzia, kwa sababu ni mzuri kuwa free, uhuru na mke wako, kuwa free na mume wako, kwa sababu kuna mtu wa jamii kabisa ambayo hawezi ondoka bila kukisi, hawezi ondoka bila kubeba.
Ndio. Ndio.
Yaani anataka hiyo dada tu akumbuke. Unataka uwepo wa hiyo brother kwa maisha yako. Kwa sababu sasa kuna mtu hapa ambaye anazuia, na mkifanya hii kitu naye mbele yao wataenda kufanya nje, wataenda kukisiana.
Inakuwa aibu. Ndio.
Mimi naona wazazi wetu wanakisiana, hata hao wanaenda kisiana bila kujua hii maneno italeta.
Wanafanya hivyo, ndio.
Unajua kukisiana hii inaletanga, hiyo ndio inaletanga, inakuwa kipofu.
Ndio.
Unakisi mpaka mnasahau, mnajua hapo ni meza.
Mnasahau.
Sasa tunaona hapo mtavunja meza bure. Mimi naomba tu neema ya Mungu iwatoshe. Mu balance, muwe na hekima. Na mtasaidika.
Aya, kwa wanandoa labda Reverend utawaambia namna gani? Kwa sababu tuko na hawa watu na labda unapata kwamba vitanda vyetu pia vinapiga kelele na vitu kama hizo.
Ndio.
Sasa mimi naomba tu hapo sasa ndio kuna shida. Uko na watu nyumbani, kitanda yenyewe ina huwezi banduka. Na unajua watoto wa siku hizi hawalalangi. Hawa hawalalangi. Hata ukipanduka hivi, hata anaweza kaa chini.
Ndio.
Na hakuna stima. Anashindwa na wewe unapanduka. Sasa mimi naomba, sijui Mungu awasaidie tu. Mimi naomba tu kama kitanda inapiga kelele, naomba tu na ushauri tu kama mtu wa Mungu. Mimi naomba ni mzuri kuwa na kitu naitwa discipline ndio isi affect. Maana hata kama ufanyi maneno na kupenduka penduka hii wanafikiri mambo inafanyika hapa.
Ndio. Ndio.
Mimi naomba tafuta kitu ambayo iko na adabu. Tafuta kitanda. Afadhali ndugu ukaramike. By the way, hata wadada hawezi kubali kitanda ya kulia. Kwanza hawa wanasaidia. Hawezi kubali kitanda yenye inapiga kelele. Ataogopa. Hata ukitaka namna gani atasema unajua hii kitu si mzuri. Na kama una namna, wacha hiyo kitanda mteremke chini.
Kabisa.
Wekeni mattress chini, maana chini ni simiti, kelele hakuna. Kelele hakuna. Kwa sababu kuliko hiyo ya nduru.
Ndio.
Actually utaumiza ile mtu yenye analala upande ule mwingine.
Ndio.
Kwa sababu huyo ataona hapa sasa. Unajua hii maneno ni mawazo. Mtu akisikia bed ikipiga kelele, yule ni mwanadamu.
Ndio.
Hata jameni, hii kitu lazima kama wanyama wanakongana, uniambie sisi wanadamu, uniambie kweli, si hiyo maneno italeta shida.
Ndio.
Naomba tu kwa heshima, kama bed iko na hiyo maneno, tafuta kitanda, tengeneza kitanda, si mke ni wako.
Ndio.
Fanyie mama, wacha hiyo. Na hiyo si kazi ya mama. Nduku, unda bed, nunua mattress ya 6x6, weka ya kunyamaza, triple, weka kwa mbao hiyo, lalisha, weka mattress juu. Mimi nakwambia haipigi kelele. Hata ukipenduka hakuna mtu nasikia. Nakuambia Mungu atakuwa Mungu kwa hiyo bed.
Alright. Swala hili Reverend, kukuwa na hawa watu wengi hivi, je, inaweza kuwa na madhara labda katika ndoa zetu pia?
Itakuwa madhara, itakuwa kwa sababu saa zingine dada anatokanga na huyu sister yako, sister bibi anaweza soea na huyu mpaka maneno. Unajua ile kitu inaletanga dhambi ni kusoeana zaidi.
Ndio.
Mnasoeana na hii watu in-laws, nataka na heshima. Nataka na heshima. Lakini wakiingiana zaidi mpaka unakuta mahali wanashikana mkono na si mke na ni lo. Kusoeana hiyo inakuja kesho inazaa dhambi. Na itazaa dhambi. Ama hiyo ndugu ya mume anasoeana na bibi na bibi na bibi na haya. Na saa zingine manyumba hii mili iko na shida.
Kabisa.
Saa zingine unakuta kumbe ndugu naye hafanyi kazi mzuri. Sasa unakuta ukweli, unakuta dada ile sasa unakuta anasema haki. Nikipata unakuta maneno kama hiyo, yani unakuta challenge inakuja, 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 yani dada hako lakini kuna kitu anapitia mpaka inafika mahali sasa anaona hata ndugu yani hana anakufanga kwa barabara.
Kabisa, kabisa, kabisa. Ndio.
Ai, sasa unakuta hiyo challenge inapatia ile lady challenge mpaka ndio unakuta anakaribia na ile mpaka kesho akipata mwanya hivi atajua bwana, kumbe nilichelewa, ni wapi?
Ndio. Ndio. Aha.
Sasa akiingia kwa hiyo area, hiyo nyumba ataharibu ikiinuka. Si mzuri.
Kabisa. Kwa maswala ya heshima, kwa sababu sisi Kiafrika tuna heshima zetu na mother in laws na hao in laws na nini nini. Kama basi huyu mume ameenda pale kanisani akamweleza mchungaji, akapeana sacrifice na nini, amemaliza, lakini ile integrity labda atairudisha namna gani ile heshima ambayo alikuwa nayo? Kwa sababu maneno, Reverend, inaenda hata inasikika na huko nje kwamba mulifanya hivi na hivi mpaka hata watu wengine wakasikia.
Baada
Kwa hivyo kurudisha ile heshima yake ataifanya namna gani?
Heshima ya kurudi si ngumu kwa sababu kisha funja madhabahu. Ukisha funja madhabahu, mimi nakwambia mili, heshima yako inarudi. Kuomba na kufunja madhabahu kwa kile kitu mtu alifanya. Mimi nakwambia akisha funja hiyo bas, na ile watu walikuwa wanaleta hii maneno hawako sasa. Si unajua maneno ikiamuka, obvious kila mtu anaenda.
Anaenda, ndio.
Baada ya wewe kufunja madhabahu hii, si mnaketi na mama, mchungaji atawaita, anaketi na nyinyi kama familia, na madhabahu imefunjwa, na anawashauri jinsi ya kukaa, na mtashauriwa hata kukaa na hii watu mbali. Mtu akuje akirudi. Unajua kutoka hapo mipaka itawekwa.
Ndio.
Na hiyo nyumba kurudi, heshima yako itarudi. Hata kama mambo imeenda, wataongea tu siku mbili tatu itaisha.
Na life yenu itaendelea.
Mhm.
Yeah.
Aha.
Yes.
Upande wa wachungaji, wakati mnafunga ndoa ama wakati mnafanya counseling hata kabla ya harusi, je, huwa mnasema vitu hivi ama mnashauri ama mnawacha hii part kwa sababu baada ya harusi ama baada ya ndoa unakuta kwamba watu wanafanya vitu zao. Je, mna include kwenye ushauri wenu wakati ama kabla ya harusi?
Inafaa kabla watu wajafunganishwa watafute mashauri kabisa kwa muda, hata mwezi mbili, mwezi kadhaa, watafute mashauri vile wanapanga harusi, mashauri inaendelea. Wanaenda kwa ile couples wenye wanasimamia, wanaenda kwa mchungaji, wanashauriwa kwamba nyumba vile iko. Unajua maana ya mashauri ni kujulisha hii mtu hajawahi ingia huko, hii ndugu hajawahi ingia huko, mnaenda anza kitu yenye hamjui.
Ndio.
Sasa ni kushauriana, unajua ni kukaa na huyu, ni kukaa hivi. Wewe umewahi kaa na ndugu, hujawahi kaa namna hii. Basi ukienda hivi, hii mwili si yako, ni ya huyu.
Mhm.
Huko mnapanga watoto, mnataka watoto ngapi?
Mhm.
Hiyo ni mambo yenu ambayo mnashauriwa.
Mhm. Mhm.
Mnashauriwa kesho ndugu anaweza kukosewa, utaondoka.
Mhm.
Ila anasema hapana.
Mhm.
Mambo kama haya, mashauri, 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 mpaka hii mambo mpaka iingie line, mpaka wakati unafunganisha.
Ndio. Mm. Mhm.
Sasa ndio sasa unakiri, unamwambia kama umeamua ni huyu, marafiki yako ya zamani lazima utoke.
Mhm. Mhm. Ndio.
Marafiki ya zamani, si umeamua huyu, marafiki wengine yote toa kwa simu na ukatae.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua mili, hakuna mwanadamu, hakuna mtu hajawahi pitia.
Mhm. Mhm.
Kabla mtu hajaoa amekuwa na marafiki.
Mhm. Mhm.
Aidha uwe dada ama ndugu, amekuwa na marafiki.
Mhm. Mhm.
Na hiyo hatuhesabu maana watu waliokoka. Kama uliokoka ukaamua kuoa moja, huyo ndio una deal naye.
Aha. Mhm.
So marafiki yote ndio unaona kwa harusi.
Mhm.
Unaambiwa haya, nyinyi kama umeamua kuambia nimewacha hii marafiki yangu yote, nimeamua ni huyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unakuta hiyo maneno yote unawacha.
Mhm. Mhm.
Unawacha kwa sababu ulifanya siku ile mambo hiyo kwa mambo ya utoto.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi nasema hivi ya kwamba mashauri watu wanahitaji, wanandoa wanatakana kushauriwa kwamba sasa kaa na mke moja, kaa na mume moja, penda huyo, usipende mtu yeyote, wasichana na mambo mengi, huyu hata kama ana kitu ndio huyu.
Mhm. Ndio. Mhm. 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 Ndio. Mhm.
Mashauri mpaka watu wale wakishaingia ndani wanajua kukaa kama pesa iko ama pesa hakuna.
Mhm. Ama hakuna. Ndio.
Mali iko ama mali hakuna.
Mhm. Mhm.
Hiyo watu wameshauriwa mpaka wanajua shida na wanajua kutokuwa na shida.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Umetueleza vizuri Reverend kwamba kama ni mke ukishagundua hivi unaenda mchungaji pia, na kama mume amebadilika pia tabia na akaenda kwa mchungaji na hiyo maneno ikaisha. Lakini kuna hii kesi ambayo labda anaweza hata akamchukua huyu sister wako akamuoa, akaenda kando akakuacha na watoto. In that case huyu mke anaweza fanya namna gani?
Hey, maneno hiyo kama huyu mume ameenda kando, ameenda amechukua dada ya mke, amepeleka, amekondeshea nyumba.
Mhm. Dada yako ameenda na hata anaweza fanya harusi na wachungaji wanaweza funganisha pia. Hebu tueleze kama inawezekana.
Hapo naona time yetu
Mhm.
hapo kama alifunganisha na wewe harusi, hakuna harusi ingine.
Ndio. Mhm.
According the Bible hakuna harusi ingine inafanywa.
Aha, aha. Ndio. Ndio.
Huyu jamaa ni kuongeleshwa. Na mimi najua mtu akifanya kitu kama hiyo, hata kwenda kanisa ni shida, anawacha.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na huyo anajiangamiza mwenyewe.
Mhm.
Na sasa, na unajua mtu akishakata hivyo na amekataa kufuata vile inatakana, unajua mtu kama hiyo hakuna vile itafanywa.
Mhm. Ndio.
Huyo ataangamia kabisa, ataenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ameingisha familia hiyo shida ile haijawahi wana.
Mhm. Mhm.
Mimi nataka niseme ya kwamba kama ndugu unachukua dada ya mke wako unakondesha nyumba, umechukua kama bibi yako, na huyu umewacha na watoto, wewe kabisa unatakikana deliverance, unatakana ukombozi na unatakana ukamatwe.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sababu hii ni dhambi kubwa sana, kwanza mbele za Mungu ni dhambi mbaya.
Mm. Mhm.
Inafaa wewe unawacha huyu dada na watoto, unachukua dada yake kwa sababu hana watoto.
Mhm. Mhm.
Tabu ni wapi? Shida yako ni wapi?
Mhm. Mhm.
Huyo jamaa anatakana kukamatwa na aongeleshwe, na huyo dada naye atolewe kwa hiyo area, arudi kwao.
Mm. Ndio.
Ndio sasa hii ndugu akose nafasi.
Mhm. Mhm.
Naye hiyo dada kukubali huyu na anajua ni mume ya ndugu yake. Si hapa kuna shida.
Ndio.
Ni pepo hii inafanya kazi hapa.
Mhm.
Na kazi ya hiyo ni hiyo mambo ni dhabihu tu kwa pastor.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Afunje madhabahu ya kuoa familia.
Mhm. Mm.
Unajua ni mbaya sana.
Mhm.
Unakula yote na no. Sasa wewe hata kama ni wewe namna gani? Wewe ndugu, hiyo ndugu natakana aombewe hiyo injini nyamaza kabisa. Yaani ikikuja hapa ifanya kazi, ikienda huko tunasema hiyo.
Inazima. Kwa Sababu ya muda, Reverend, maneno mawili kwa watazamaji wetu.
Mimi nataka niseme hii kwamba mpunguze hii watu wa kuleta. Wacha wakuje wakienda.
Ndio, ndio.
Wacha wakuje wakienda. Hata kama kuna kusomesha na town hapa manyumba ni kidogo. Tafuta, wacha kama kwenu wengine wako karibu, peana pale na usaidie akiwa hata nyumbani asome mkilipia, kuliko wakuja hapa mkikaa pamoja.
Right.
Ataweza ona udhaifu yenu ngine na mambo haitakuwa mzuri.
Right.
Langu tu ni ya kwamba sisemi msisaidie watu yenu, but muangalieni heshima yenu isifunjwe na hii watu. Maana wakikuja kweli wanakuja, mtasaidia, lakini mchunge heshima yenu isifunjike.
Right.
Hivyo utakuwa umesaidika. Bwana awabariki sana.
Asante. Ni Reverend Timothy Lochipto kutoka Burnt Forest Deliverance Church hapa tu Uasin Gishu County katika kipindi hiki cha uponyaji wa ndoa. Naamini kwamba leo umeweza ukapata sehemu ya kwako, na vile anavyosema, hebu tukatekeleze namna hiyo kwa sababu ya heshima ya ndoa zetu na pia kwa sababu ya heshima ya watoto wetu kama wanandoa. Mimi naitwa Milly, kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine. Mungu akubariki.